Una bahati akakupa tu kwamba bwana, hebu labda hii inayokupa saidia watu wengine pia. Na kwangu mimi kwa miaka 30 ambayo nimedeal na entertainment, nimefanya kile linalowezekana kuhakikisha kwamba tulichokuwa nacho kinafungua milango mingi sana kwa watu wengine. Lakini nafikiria kabla sijaja kwa Rama, kwanza nitoe shukurani za dhati sana kwa MultiChoice, mwenyekiti wetu, idol wangu, mimi namuita idol kila siku, Mzee Ami Mpungwe kila siku namuita idol, na nitaendelea kumuita idol. Nakumbuka kuna siku moja alinialika nyumbani kwake kukiwa kuna wageni sita au watano tu, tukiwa na Brains za Africa. Kama mzee unakumbuka, alikuwepo Rais Thabo Mbeki. Lakini kwanza ilikuwa kwangu mimi ilikuwa ni kitu ambacho unasema mzee kakuita leo, kaniita nikafanya nini huko? Akasema njoo, nikaenda. Mimi naitaga madini, madini niliyopata mpaka leo sijawahi kuyapata tena. Naomba tuweke mikono kwa mzee Ami Mpungwe. Dada yetu, MD wetu, mimi namuita MD tu. Majina mara nyingine naambia bwana majina yako yako complicated, lakini nikuite MD. Naona dada yetu, mkurugenzi wetu ambaye alibelieve in us. Ni ngumu sana kuamini. MultiChoice is not a small company. Ni kampuni kubwa sana kukuamini wewe kusema unabeba dhamana. Kwa hiyo naomba tuweke mikono kwa mama yetu na dada yetu. Kuna mtu mwingine wanamuitaga handsome boy wengine. Mimi nasema handsome boy umeutoa wapi wewe? Anaitwa Baraka. Naomba tuweke mikono kwa Baraka. Kwa sababu kiukweli na yeye ilikuwa kidogo ngumu, back and forth, back and forth. Lakini I know Baraka amenijua mimi I think 20 years. Kwa hiyo anaamini nikiamua kukifanya nitakifanya. Kwa hiyo Baraka, naomba nikushukuru sana kwa yote haya. Crew nzima ya Clouds Plus, vijana wadogo tu ambao kiukweli Rama amefanya kazi kubwa sana ya kumold team kubwa. Lakini mimi mwenyewe vile vile nikasema Rama lazima nikusaidie, nitafute wakongwe. Kuna mkongwe mmoja ilikuwa ngumu kweli kumwambia baadaye, wewe bwana inabidi uingie huko. Anaitwa nani yule? Masudi nani anaitwa? Masudi Kipunya, Kipanya, Masudi Kipanya. Ya Masudi kusema kweli tulikutana tukaongea, nikamwambia Masudi, I think nia ya Clouds miaka yote ni kukaa kuhakikisha tunafungua milango. Na mimi na MultiChoice tumekaa tumeamua kuona tuwe tuna product ambayo product hii ita hit Africa. Juzi tu tumemaliza swala la Got Talent. Naomba niwaambie halikuwa rahisi. Ilikuwa ni event ambayo ndani ya miaka yangu 30 ya kufanya kazi ilikuwa kila siku asubuhi nikiamka nasema nitamaliza au sitamaliza. Na mpaka watu wangu ilifika dakika ya mwisho kwenye boxing, kama kuna mtu anaifuatilia boxing, waka throw towel kusema kwamba bana game is over. Nikamwambia in my life hakuna swala la kusema game is over. Lazima tu fight mpaka dakika ya mwisho. Na leo I'm so proud kusema kwamba we've opened doors. Bahati mbaya sana Watanzania hatukushinda, I think hatukuwa tayari, lakini Watanzania huwa wanakaaga wanasubiri waangalie, na uhakika second season watashika dabu zao, yani will be 1 2 3 4 Tanzanians, I believe that. Kwa hiyo siku ya leo kiukweli mimi niliomba nisiseme, lakini kutokana na uzito na unyeti wa hii kitu nikasema ni lazima niwe tayari kutoa shukrani zangu za dhati sana sana sana. Huyu kijana mimi mara nyingi na believe in partnerships. Na Rama nilimwambia Rama, Rama umri wangu unachomoka. Siwezi tena kuanza kukimbizana. If you believe kwamba uta deliver, nakupa shares za wewe kufanya kazi. He's a shareholder of Clouds Plus today. Kwa hiyo hivi hayakuwa ajiriwe tu, lakini nilimwambia kama unaamini utakimbizana nayo uweze kuhakikisha kwamba MultiChoice wanakuamini. Mimi sitaenda kwenye kikao, alikuwa anaenda yeye, mimi nakuja tu kwenye vile vikao vya mwisho vya kubishana namba. Si ndio Baraka? Vya kubishana namba, lakini nikamwambia Rama, kama utaweza kujenga timu ya vijana ambao waadilifu, which amefanya. Clouds Plus wana vijana Proper, nice. Yani kiukweli naomba nimshukuru sana Rama kwa kufanya hicho. Jukumu langu siku ya leo kama anavyosema, mimi ni kuwashukuru sana, kuwashukuru wote, kuwashukuru MultiChoice. Hamjaingia naitaga ni choo cha kike, sijui hamjaingia huko. Mmeingia sehemu ambayo ni nzuri na Clouds. Sisi tumeamua kuhakikisha kwamba hii platform itatoa nafasi kubwa sana, sio kwa mziki tu, lakini itatoa nafasi kwa serikali yetu. Namshukuru rais wetu na uhakika anaangalia kama yupo sasa hivi, lakini itatoa nafasi kubwa sana kwa sisi kujitangaza kama serikali kwenye vivutio vingi vya utalii, kwenye investments, na uhakika kabisa goal na vision ya nchi yetu sasa hivi ni kuhakikisha kwamba this is one of the most beautiful country. Nimezaliwa hapa, nimekuwa hapa na ndio maana siondoki katika nchi hii kwa sababu it's one of the best country in the world. Na vision iliyokuwepo kwa serikali yetu ni kuhakikisha kwamba sasa tunajitangaza iwezekanavyo. Kwa hiyo MultiChoice wameliona hilo na uhakika mwenyekiti wetu amelichukulia yeye kama Mtanzania ambaye kwa kiasi kikubwa amefanya kazi kubwa sana ya kuitangaza Tanzania. Wengine hamjui tu, lakini chairman wetu amefanya kazi kubwa akiwa balozi South Africa, ameitangaza sana Tanzania na uhakika amepigana kuhakikisha kwamba Clouds Plus inaingia, Clouds Plus inatumika kuhakikisha kwamba sasa vijana hao wa kwetu hao waanze kulipwa dola 20,000, 30, 40 kwenda kufanya show nje huko. Sasa hoteli zetu ziweze kupata nafasi ya kuweza kuonekana, na through Rama amefanya kazi kubwa, amefanya research ya ajabu kabisa, and we believe kwamba hamjafanya kosa hata kidogo kujiunga na Clouds Plus. Clouds Plus itakuwa maendeleo na mabadiliko makubwa sana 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 kwa Tanzania. Naomba nisiseme sana, mimi sio mwanasiasa. Mara nyingi mimi ni mtu wa nyuma ya pazia, watu wengi huwa hawataki sura yangu hawaijuagi, which is good for me, lakini naomba niwahakikishie kwamba leo ni muungano, ndoa ya ajabu between MultiChoice na Clouds na Tanzania. Tanzania. Asanteni sana. Mungu awabariki wote. Thank you very much.